Guys, mambo yanazidi kuchemka. Kwa kweli kabisa sina raha na sijui hii maneno itawahi kuja kuisha lini. Na jana tuliposhikana na Aleko tulikaa chini tukakuwa na mazungumzo. Tukaonelea haina haja ya video. Tuende tu mpaka mahali pale ambapo tulikuwa tumeambiwa kwa ploti fulani. Sitaki kusema ni wapi. Na tulipofika mahali pale, kwa sababu ule jamaa alikuwa ametuambia vizuri kabisa huwa anasafirisha watoto. Na tulishuku pengine watoto wangu wanaweza kuwa mahali pale. So tulitoka, hatukuwa na uhakika, lakini tulitoka tuende tukachunguze, pengine wanaweza kuwa au hawako. Sisi tunaingia mahali popote tunasikia fununu. Tulipofika mahali pale, hatukuenda direct kwa ile ploti. Tulijadiliana na yeye, tuulizie kwanza pale nje watu. Tuwaulize kuhusu kama kuna mtoto yeyote amepotea. Juu mimi nilijitambulisha nimepoteza watoto na tunaendelea na kutafuta watoto. So tulikuwa tunaenda na ile njia ya tunatafuta watoto. So tuliulizia hapo kwa mtaa. Kila mtu alikuwa anasema enyewe hawajasikia watoto wowote ama mtoto yeyote amepotea hiyo area ama kupatikana. Sasa tukaona heri tuingie ndani ya ile ploti kwa sababu pale nje hakukuwa na fununu yoyote. Kuingia pale ndani, ploti ilikuwa imenyamaza tu, lakini kulikuwa tu na muziki muziki. Watu walikuwa ndani ya manyumba, mtu anasikiza, mtu anafanya mambo zake. Pale nje tu ni mzee mmoja ndiye alikuwa amekaa hapo. Na alipotuona, kwa kweli alitukaribisha hapo, akatuuliza kama ni nyumba tunataka. Tukashuku labda yeye ni mwenye ploti. Tukamwambia mzee, sisi sio nyumba tunataka. Tulipoteza watoto na tunaenda tukiingia kwa ploti kwa ploti hivi tukiulizia hivyo. Mzee mwenyewe akatuambia hajasikia kupotea kwa watoto, lakini hapo kwake kulikuja mtu akakomboa nyumba kama siku sijui ni ngapi, masiku tu, akalipa pamoja na deposit. Kama mjuavyo, mtu akilipa nyumba next day ama next minute uwaga unaleta vitu, unaweza leta kutumia mkoko ama gari. Huo mzee alingojea aone vyombo vikiletwa, hakuona. Ile kitu tu alikuja kustukia kwake ndani ya nyumba ni watoto, lakini hakuwahi kuona vitu ati ndio huyu mtu amehamia kwake, ameleta, amelipa kila kitu, lakini hakuwahi kuona vitu ati zinaletwa, but alikuwa anasikia tu watoto ndani ya nyumba. Sasa ndio tukakaa chini vizuri tukamuulizia, na ni mtu alikuwa amekaa muda gani? Akatuambia amekaa muda kidogo tu, hata hajakaa, hata anashindwa kaa hiyo nyumba atapeana juu already ni vacant. Huyu mtu alikuja akatoka, akatokomea nyumba yake ni hata tukaingia nyumba ni vacant. Alikuja tu akamkosa, na hajui kama atakuja kudai pesa ama kutaendaje. Hata yeye ako tu hivyo, haonyeshani hiyo nyumba. Sasa sisi tuliposikia hivyo na yeye alipotuambia hivyo, hakuwa na uhakika kama ni watoto wa kuibiwa, yani hakuwa na uhakika wowote, lakini alituambia kulikuwa na watoto. Alikuwa anasikia sauti za watoto na sio mtoto mmoja. Sasa hakujua kama ni watoto wa huyo mtu ama ni watoto wa nani. Though alichunguza, walikuwa watoto 7. Ni ile sasa hizo siku zilikuwa kidogo sana kupata kuelewa huyu mtu vizuri. Watoto ni wa nani, watoto ni wake, na mbona hana vyombo vya nyumba. Sasa alikuwa pamoja, hata yeye alikuwa kwa process ya kutaka kujua zaidi, kwa sababu nyumba ni zake na pia security ni mzuri.
Hakupata hiyo nafasi kwa sababu jamaa alirudi akaondoa watoto. Mwenye ako na watoto alirudi akaondoa watoto. Vile waliingia bila huyu mzee kujua, ndivyo walitoka bila huyu mzee kujua. Sasa sisi tulirudi masaa ya jioni jioni hapo. Kweli tulipitia police station tukienda kupeleka ripoti. Unajua police station sio mahali pa kukimbia kimbia kuripoti mambo. Lazima ukuwe na uhakika. So tuliona kwanza kabisa twende tupate ile uhakika kusudi tu twende tukawachukue. Kwa sababu kwa police station huwa unaulizwa maswali mingi sana. Una uhakika dada, mahali unatupeleka tutampata ama tutawapata? So si tuliona ni vizuri kwanza tuende mahali pale kimya kimya, alafu baadaye tukishaona kweli kabisa kuna jambo, ndio tuitane kutoka police station waje wafanye sasa uchunguzi yao na mambo ikuwe mzuri. Na kwa kweli kabisa kabisa, mwenye aliniibia watoto wangu naomba tu anirudishie. Sina amani. Ni juzi tu nilisikia tu watoto, kuna mtu anaiba watoto, nikakuwa na furaha. Sijui nilikosea kukuwa na hiyo furaha ama ni nini. Aki, usiwahi kuanza kukuwa na furaha kama chenye ulikuwa unataka ama chenye ulikuwa unangojea upate kama haujapata. Usikuwe na furaha. Hata mtu akiwa na deni yako, akuje tu akwambie leo jioni, leo jioni nakuletea. Usifurahie mpaka uone deni yenyewe. Mwenye ako na watoto wangu anihurumie tu, ninateseka. Mimi vile ninasikia, hata sioni haja ya sijui. Mi naona hata sijui niende nikaishi wapi, kusudi niache kufikiria. Ninajikaza tu, hata wakati mwingine mnaona ninacheka. Sio kicheko ya kutoka kwa roho. Ni ile tu ya juujuu. Lakini ndani yangu, I know what I'm feeling. Huyo mwenye ako na watoto wangu waache kunisukuma. In fact, ananisukuma mpaka kwa ukuta. Mimi ni mtu ambaye ninatumia maji na damu. Naweza fikiria kusema afanyiwe anything. Naweza sema afanyiwe kitu chochote. Kwa hivyo aache kunisukuma kwa ukuta. Nimetuliza akili yangu. Nimepoa kwa muda. Nimekuwa nikitafuta hawa watoto pole pole bila kuthreaten mtu. Lakini anaendelea kunizungusha. Kuna mtu anaendelea kunizungusha, mtu ambaye sijui ni nani. Naomba tu ashikwe na huyo moyo wa huruma, aniregeshee watoto, kwa sababu ndio kila kitu yangu. Kwa kweli hawa watu ambao huwa mnaona wanaokota makaratasi huku nje mtaani, hawakuzaliwa hivyo. Hawakuzaliwa hivyo. Wengine ni ombaomba, wamechafukia huko barabarani. Hawakuzaliwa hivyo. Wengine wamekuwa hata wazimu, wamechafukia huko kwenye takataka. Wengi wao hawakuzaliwa hivyo. Walizaliwa tu kama wewe ambaye unayenitazama, wakiwa wazuri kabisa. Lakini kwa sababu ya uchokozi, mtu anajiekelea tu, anaanza uchokozi, anakupata, anasumbua huyu, unapata tu mtu tu anasumbua tu mtu, anasumbua mtu, huyo mtu hana maneno naye, ananyamaza, anaenda kwa yule mwingine, anamfanyia kitu mbaya, Ananyamaza. Anaenda kwa mwingine watatu, anamfanyia kitendo kibaya, ananyamaza. My friend, anafikaga mahali anachokoza mtu mwenye ambaye huwa harudi reverse. Huyo mtu ambaye harudi reverse ndiye atakuendea na ndiye atakufanyia kitendo. Hawa watu wote nimetaja hawakuzaliwa hivyo. Wengi wao ni kuharibiwa na watu. Na ukiona mtu akienda kukuharibu, anakuanga amefika mwisho. Hata yeye sio kupenda kwake. So, mimi ni binadamu na ninateseka mahali niko, nateseka kabisa, nateseka. Najua vile ninavyosikia. Ni vile tu wakati mwingine hata kushika video kila mahali ambapo ninaenda inakuwa ngumu. Ni ile muda tu kidogo tumepata, angalau ninawaelezea yale ambayo yanayotendeka. Kusema ukweli, mimi Joyce, singetaka mtu au singetaka kusema mwenye ako na watoto wangu afanyiwe kitendo kibaya. Singetaka. Na kama kuna mtu nilikosea, nimeishi kuomba msamaha. Wewe ambaye unayenitazama, unaweza kuwa tu uko hapo unaniangalia. Kama kuna mahali nilikukosea, nisamehe na unirudishie watoto. Mimi siwezi taka kusema uharibiwe ama afanyiwe kitendo fulani, lakini usisahau natumia maji na damu. Naweza sema anything. Najua yule ambaye ako na hawa watoto, awe ni kijana, awe ni msichana, awe ni mtu mzima, awe ni mzee ambaye anafanya hii tabia mbaya ya kuchukulia watu watoto na kuwaficha na kuenda kuwauza. Hiyo ni tabia mbaya, na hiyo tabia ikome. Mimi sitaki kusema ufanyiwe chochote, kwa sababu ninajua wewe pia wewe ni mtoto wa mtu. Hata kama umemea nywele nyeupe, kuna mahali unaitwa mtoto wa mtu. Hata mimi unayenitesa, hata mimi ni mtoto wa mtu. Niko na hisia zangu. Kuna watu wanalia na mimi, hao wanaonitazama wengi sana wanalia na mimi, wanakesha wakiomba. Hata kama kuna mahali nilienda ambapo hawakufurahia, naishi kuwaomba msamaha na sio kupenda kwangu. Wakati mwingine mtu anaanguka kwa mitego ambayo kwa hii dunia huwezi kujua, na hakuna mtu anajua kesho ya mtu, hakuna. Hata wewe mwenyewe huwezi predict kesho nitafanya. Kupanga tunapanga, lakini huwezi jua. Hawa watoto wangu niko na imani kubwa sana kuwa watapatikana, na sio kumaanisha ati juu nilienda mahali fulani kwa madawa za hawa madaktari wa madawa za kienyeji ati simuombi Mungu. Hata waizi wakienda kuiba huwa wanamuweka Mungu mbele, na kuiba mnajua ni vibaya. Hata mimi siwe eti simuweki Mungu mbele, hapana. Niliwaambia nitaingia shimo yoyote, hata kwa mapasta bado ni shimo, hata wapi pia ni shimo, kusudi niwapate watoto wangu. Ni mimi nafinywa na kiatu. Asanteni sana kwa kunitazama na kunipatia sikio. God bless you and bye bye.